Welcome to Language Booster TV. I'm your teacher Eric, the teacher who loves you and wish you to be multilingual. Yes. Now we are going to see this topic in Swahili. Msamiati wa mazingira ya shuleni. Msamiati wa mazingira ya shuleni. We are going to learn this big topic. At this topic, we shall see the language, the vocabulary that is used at school. Vocabularies that are used at school in Swahili. Msamiati wa mazingira ya shuleni. Msamiati wa mazingira ya shuleni. So, karibu kwa somo la leo. Na nadhani kuwa katika somo hili utajifunza mengi kuhusu msamiati unaotumiwa shuleni. Ukiwa mwalimu, ukiwa mwanafunzi, na kukaribisha sana kwa chaneli hii na ujifunze msamiati unaotumiwa shuleni. Ukiwa mwalimu wa Kiswahili kwenye shule za sekondari, hususan shule za msingi, kidato cha kwanza. Somo hili litawasaidia wanafunzi kujifunza lugha inayotumiwa mazingira ya shuleni. Somo hili au mada hii kuu itawasaidia kujua masomo mbalimbali, msamiati mbalimbali unaotumiwa hapo hapo shuleni. Kwa mfano, katika somo hili tutajifunza vifaa vya shule. Katika somo hili pia tutajifunza viongozi wa shule. Viongozi wa shule. Tutajifunza sehemu mbalimbali za shule kama maktaba. Maktaba ni nini? Tutajifunza pia msamiati wa msingi unaoweza kujua hapo shuleni. Tumeisha upload video mpya inayohusu maamri ya shuleni, na msamiati au maneno au semi zinazotumiwa hususan shuleni. Na kukaribisha sana kuangalia na kufuata video hii hadi mwisho. Kisha ubofye subscribe. Hapo utakuwa unajiandikisha kuwa mfuasi wetu, na video mpya itakayopakiwa utaipata mara kwa mara. Unaweza kupenda video yetu kwa kubofya like. Pia unaweza kushirikisha wenzako, unaweza kushirikisha wanafunzi wako, na hata mwanafunzi anaweza kushirikisha wanafunzi wengine video hii ili kuwasaidia nao kusoma Kiswahili kwa bure. Asante sana. Mko tayari kwa somo la leo? Somo la leo linaitwa tazama picha hizi, utajiuliza mwenyewe somo hili linahusu nini? Okay, angalia. Tumeingia darasani kabisa. Ninakuuliza, hapo darasani kwako unaona nini? Eti hapa kwenye picha unaona nini? Sawa, somo la kwanza linahusu vifaa vya darasani na mwalimu wako ni Mwalimu Eric Bunani, mwalimu anayekupenda sana na anataka wewe ujue lugha ya Kiswahili. Sio lugha ya Kiswahili tu, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kinyarwanda. Vizuri sana.
Karibu kwa somo la leo. Somo hili litakusaidia kutambua na kujua majina ya vifaa vinavyopatikana darasani. Wewe ukiwa mwalimu, ukiwa mwanafunzi, angalia darasani humo. Je, kunapatikana vifaa gani? Ya, kabisa. Tuende, mko tayari kwa somo? Vizuri sana. Nawapenda, mko wanafunzi wazuri kabisa. Aha, tuende. Okay, kabla tujaingia darasani, tuna mwalimu. Tuna mwalimu. Nikumbushe kuwa kila jina la kifaa au kinachopatikana darasani kinafuatwa na mifano ya sentensi, kumaanisha kuwa tunaposoma msamiati, wewe basi jaribu kutumia katika muktadha ufao. Jaribu kutumia msamiati huo katika mawasiliano yako na wenzako. Jaribu kutumia msamiati huo katika mawasiliano kati yako na mwalimu wako, kati yako na wanafunzi wako ukiwa mwalimu, si ndio? Haya, tuende basi. Mwalimu unamwona pale ubaoni. Mwalimu ni yule anayekufundisha, teacher, mwalimu. So tunapojaribu kuweka mwalimu katika sentensi, tunaweza kusema mwalimu wetu anatufundisha hisabati vizuri. Mwalimu wetu anatufundisha hisabati vizuri. Our teacher teaches us mathematics very good. Mwalimu wetu anatufundisha hisabati vizuri kabisa. Naweza kusema pia mwalimu wa Kiswahili anatupenda. Mwalimu wa Kiswahili anatupenda. Vyema, jaribu na wewe kutia neno mwalimu katika sentensi zako mwenyewe. Tuambie kwenye comment sentensi yako kwa kutumia mojawapo wa vifaa hivi tunavyoenda kusoma, si ndio? Kabisa sana, tunawapenda. Twende na kifaa cha pili. Kifaa cha pili kwenye picha unaona kuwa ni nini? Kitabu. Kitabu ni kimoja. Ikiwa vitabu zaidi ya moja tunasema vitabu katika wingi. Umoja kitabu, wingi vitabu. Kabisa. Tunapojaribu kutia neno kitabu katika sentensi, tunaweza kusema mimi ninasoma kitabu cha Kiswahili. Mimi ninasoma kitabu cha Kiswahili. Eti wewe unasoma kitabu cha aina gani? Naweza kusema mimi nasoma kitabu cha hisabati, mathematics. Mimi nasoma kitabu cha jiografia. Mimi nasoma kitabu cha Kiingereza. Vizuri, wewe unasoma kitabu cha aina gani? Aha, unaweza kusema pia leo nimeazima kitabu cha Kiingereza maktabani. Today I have borrowed English book from library. Leo nimeazima kitabu cha Kiingereza maktabani, in the library. Yes, tuende kwa kifaa cha tatu. Kifaa cha tatu, ubao. Yes, unaona ubao hapa? Ndiyo kabisa. Yes, ubao unaona tunautumia kuandika makala na notisi mbalimbali za masomo mbalimbali. Ubao. Yes, jaribu kuweka ubao katika sentensi. Salimu anaandika kwenye ubao. Ni nani anaandika kwenye ubao hapo? Unaweza kusema mwalimu anaandika kwenye ubao, Ahis anaandika kwenye ubao na kadhalika. Ndiyo, jaribu. Unaweza kumwambia mtu wewe, futa ubao, futa ubao, futa ubao. In English means clean the blackboard. Clean the board or clean the blackboard. Yes. And the fourth. Yes.
Kifaa cha nne, chaki. Chaki unaona? Unaona chaki hapa? Yes, hizi ni chaki. Hizi ni chaki. Chaki za rangi ya aina tofauti. Yes. Tunataka kusoma somo kuhusu rangi. Yes, ukitaka kusoma majina ya marangi mbalimbali, tuambie. Tuambie tutatayarisha video kuhusu marangi. Kabisa. Chaki tunaitumia kuandika. Leta chaki niandike. Leta chaki niandike. Give me or bring the chalk and I write. Bring the chalk so that I can write. Yes, leta chaki niandike. Mwalimu anaandika ubaoni kwa kutumia chaki nyeupe. Chaki nyeupe. Mwalimu anaandika ubaoni kwa kutumia chaki nyeupe. Teacher is writing on the board using white chalk. Chaki nyeupe, white chalk. Great. Let us go. Number 5, there is daftari. Daftari. Katika wingi tunasema madaftari. Daftari moja, madaftari mawili, matatu, manne na kadhalika. Okay, daftari ni nini? Tunafikiri daftari ni nini? Angalia kabisa, hii ni daftari. Inaitwa daftari au madaftari. Naweza kujaribu kutumia daftari katika sentensi yako mwenyewe? Yes, tuambie. Mimi kidogo nimesahau kitenzi pale. Mimi ninaandika katika daftari la Kiswahili. Mimi ninaandika katika daftari la Kiswahili. Nimesahau, I have forgotten the word ninaandika. Mimi naandika katika daftari la Kiswahili. Chukua madaftari yenu. Chukua madaftari yenu. Naweza teacher can tell the student to take their notebooks and say, chukua madaftari yenu. Vizuri sana. Tuende. Okay, somo ni tamu. Is the lesson sweet? Yes. Let us go. Kalamu. Kalamu. What do you think kalamu is? Kalamu. Kalamu. Do you know kalamu? Yes, there's a pictures of the pens. Kalamu, pens in English. Yes, hizi ni kalamu. Hizi ni kalamu. Kalamu tunazitumia kuandika katika daftari. Tunatumia kalamu kuandika katika nini? Katika daftari. Mimi nimenunua kalamu. Mimi nimenunua kalamu. Eti wewe umenunua kalamu? Yes, niambie. Niazime kalamu nyekundu. Niazime kalamu nyekundu. The student can ask his colleague or her colleague to lend him or her the red pen, kalamu nyekundu. And will say in Swahili, niazime kalamu nyekundu. Niazime kalamu nyekundu. Teacher can ask the student to put down the pens and say, leta kalamu yako, weka kalamu yako chini, weka kalamu yako chini, weka kalamu yako chini. Tuendelee kabisa. Aha. Kifaa cha saba kinachopatikana darasani ni kifaa muhimu sana. Kifaa muhimu sana. Unaona kifutio? Kifutio tunakitumia kufuta ubao. Tunakitumia kufuta nini? Ubao kabisa. Katika sentensi, ninafuta ubao kwa kutumia kifutio. Ninafuta ubao kwa kutumia nini? Kifutio. Kifutio. Tuende basi. Leta kifutio hapa. Mwalimu anaweza kukuambia leta kifutio hapa nifute. Leta kifutio, duster. Duster in English. Samahani, niazime kifutio. Samahani, niazime kifutio. Yes, the student can go in the neighboring class to lend duster. So the student will say this: samahani, niazime kifutio. Samahani, niazime kifutio. Yes. Kifaa cha nane, dawati. Dawati. Katika wingi tunasema madawati. Dawati, madawati. Je, dawati unafahamu? Niambie kabla hujaangalia picha hii. Andika kwenye comment niambie dawati ni nini? Kabisa, angalia. Je, umejibu sahihi? Umetoa jibu sahihi? Kama umetoa jibu sahihi, jipatie maua. Jipatie maua, flowers. Jipatie maua kabisa. Dawati, dawati. Leta dawati hapa. Leta dawati hapa. Leta dawati hapa. Dawati. Desk. Dawati. Bring the desk here. Leta dawati hapa. Weka madaftari dawatini. Weka daftari dawatini. Leta daftari dawatini. Teacher can ask the student to put the notebook in the desk so that to follow attentively or when it is time for doing an assessment. So in Swahili, he will say or she will say, says, weka daftari dawatini. Weka daftari dawatini. Vizuri sana. Wanafunzi wanakaa kwenye madawati. Wanafunzi wanakaa kwenye madawati. Wanafunzi wanakaa kwenye madawati. Hii ni mifano ya sentensi yenye neno hili dawati. Dawati umeshaona? Jaribu nawe kuweka katika sentensi zako mwenyewe, si ndio? Kabisa. Kiti, kiti. Katika wingi tunasema viti. Kiti, viti. Kiti, viti. Eti kiti ni nini? Is it tree? Is it tree? So, wazungumzaji wa Kinyarwanda wanaweza kufikiri kuwa kiti ni just tree. Is it? Yes, write in a comment. What do you think kiti ni nini? Unafikiri kuwa kiti ni nini? Just tell me. Yeah, hiki ni kiti. Hiki ni kiti. Kiti nakijua? Je, darasani kwako kuna kiti? Yes, is in your classroom. Is there any chair in your classroom? Yes. Let us try to put this word in sentences. In sentences. Kiti. Leta kiti hapa nikae. Leta kiti hapa nikae. Bring the chair and I sit. Bring the chair and I sit. Leta kiti hapa nikae. Sit. Mwalimu anakaa kwenye kiti. Mwalimu anakaa kwenye kiti. Teacher sit on the chair. Sit on the chair. Mwalimu anakaa kwenye kiti. Kifaa cha 10 ni penseli. Penseli. Penseli ni nini? Neno hili linafanana karibu na neno la Kiingereza. Jaribu kufumbua neno hilo. Kifaa hichi ni kipi? Jaribu niambie kwenye maoni, kwenye komenti, uniambie kifaa hichi ni nini, ni kipi, tunakitumia kufanya nini? Niambie basi. Penseli ni hii. Hii inaitwa penseli. Tunaitumia kufanya nini? Tunaitumia kuchora. Tunaitumia kuchora michoro mbalimbali. Tunaitumia kuchora michoro mbalimbali. Yes. Tujaribu kuweka katika sentensi. Ninachora ramani ya Rwanda kwa kutumia penseli. Nachora ramani ya Rwanda kwa kutumia nini? Penseli. I draw the map of Rwanda using pencil. Using pencil. Yes. Niazime penseli nichore. Niazime penseli nichore. Lend me pencil and I draw. And I draw. Kuchora.
To draw different images and different images. Yeah. The kifaa cha 11, rula. Rula. Rula unajua? Rula. Rula ni hii. Rula tunaitumia kupiga mistari, tunaitumia kuchora michoro mbalimbali. Rula. Piga mstari kwa kutumia rula. Unapopiga mstari kwa kutumia rula, unapiga mstari nyororo, straight line, mstari nyororo kabisa. Niazime rula. Niazime rula. Lend me a ruler. Lend me a ruler. In English is also ruler, but it's not written like this one. We write ruler, ruler, E-R. Yes, niazime rula. Lend me a ruler. Kifaa cha 12 ni meza. Meza. Meza unajua? Meza ni hii, inaitwa meza. Meza. Weka vitabu kwenye meza. Mwalimu anaweza kuambia weka kitabu kwenye meza. Weka kitabu kwenye nini? Kwenye meza. Niletee meza hapa. Niletee meza hapa. Bring the table here. Bring the table here. Niletee meza hapa kabisa. Asante sana. Asante sana jaribu, na nafikiri kuwa video hii ni muhimu sana na inakusaidia kuimarisha lugha yako ya Kiswahili kabisa. Wanafunzi, wapenzi, walimu, mtumie video hii kusoma mazingira, lugha inayotumiwa kwenye mazingira ya shuleni. Hapa tunaangalia vifaa vya nini? Vifaa vya darasani, vifaa tunavyohitaji darasani, vifaa vinavyotumiwa humu darasani.
Aha, kifaa cha 13. Kifaa cha 13 ni tarakilishi. Tarakilishi au kompyuta. Kompyuta. Tarakilishi. Je, unajua tarakilishi? Shuleni kuna tarakilishi? Niambie basi. Tarakilishi ni hii. Hii ni tarakilishi ya mkononi. Laptop. Kuna tarakilishi pia ambayo huwezi kuenda nayo. Desktop. Lakini zote ni tarakilishi. Tujaribu kutumia neno tarakilishi katika sentensi. Leta tarakilishi hapa. Leta tarakilishi hapa. Andika barua hii kwa kutumia tarakilishi. Andika barua hii kwa kutumia tarakilishi. Tuende na kifaa cha 14. Hivi ni vifaa vya teknolojia tunavyohitaji pale shuleni na humo humo darasani wakati wa somo. Tuna projector. Projector, projector. Sema projector. Projector ni hii. Tunaitumia wakati wa kusoma. Tunaweza kuproject masomo kwenye ubao nyeusi. Projector. Hii ni projector. Nenda ulete projector. Katika sentensi unaweza kusema nenda ulete projector and go and bring the projector. Peleka projector hii kwa mwalimu. Mwalimu anaweza kuambia mwanafunzi kupata projector akaipeleka kwa mwalimu ingine. Peleka projector hii kwa mwalimu. Take this projector to the teacher. Yes, kifaa cha 15.
Kifaa hichi mnakijua. Wanahisabati nadhani kuwa mnajua kifaa hichi. Kifaa ambacho ndani ndani kuna rula, kuna penseli, kuna raba na vifaa vingine vinavyotumiwa na wanahisabati wakati wa kuchora michoro mbalimbali, si ndio? Inaitwa seti ya hisabati. Seti ya hisabati. Seti ya hisabati. Mama ameninunulia seti ya hisabati. Mwalimu wetu ametutuma seti ya hisabati. Seti ya nini? Seti ya hisabati. Twende na kifaa cha 16. Kifaa cha 16, angalia basi. Raba. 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 Raba ni nini? Katika nimekuambia kuwa ndani ya seti ya hisabati kuna kifaa kidogo kinachoitwa raba. Raba hii tunaitumia kufuta michoro iliyocholewa kwa penseli. Michoro iliyocholewa kwa nini? Kwa penseli tunaweza kuifuta kwa kutumia kifaa hichi cha raba. Katika sentensi tunaweza kutumia raba na tukasema ninafuta mchoro kwa raba. Ninatumia kufuta, ninafuta mchoro kwa raba. Nimenunua raba ya kufuta. Mwanafunzi mmoja anaweza kusema nimenunua raba ya kufuta. I have bought the rubber for rubbing. Or for rubbing, yes. Let us see. Kifaa cha 17. Kifaa cha 17 ni kikapu. Kikapu. Je, kikapu nakijua? Kikapu katika wingi tunasema vikapu. Vikapu. Sema vikapu. Yes. Kikapu ni hichi. Kikapu ni kifaa tunachotumia kuweka madaftari na vifaa vingine vya darasani kama penseli, kama seti ya hisabati, kama vitabu, kama makalamu na kadhalika. Saa kikapu hichi unakiona. Kikapu hiki unakiona. Jaribu kutumia neno kikapu katika sentensi. Weka madaftari katika kikapu. Weka madaftari katika kikapu. Put a notebook in the bag. Put the notebooks in the bag. Baba ameninunulia kikapu kizuri. Baba ameninunulia kikapu kizuri. My father has bought for me a beautiful bag. A beautiful bag. Yes. Kifaa cha 18 inaitwa sare. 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 Wewe hapa unaona sare. Hii ni sare ya wanaume, wanawake. Naweza kuwa kuona sare ya wanaume. Je, shuleni kwako mnavaa sare ya rangi gani? Wanafunzi wanavaa sare. Wanafunzi wanavaa sare safi. Sare in English is uniform. Ni mavazi ya wanafunzi. Ni mavazi ya wanafunzi. They are clothes of the students. They are the same. Should be the same with the same colors. Okay, these are called uniform. Sare, sare. Shuleni kwetu tunavaa sare nzuri. Shuleni kwetu tunavaa sare nzuri. Kuvaa in English is wear, to wear, to wear. At our school we wear beautiful uniform, beautiful uniform.
Great. Let us see the kifaa cha 19. Kifaa cha 19 nacho ni muhimu sana darasani. Kifaa hichi kinatusaidia kujua masomo tunayosoma kwa siku na masaa pamoja na saa za masomo hayo. Kicho kinaitwa ratiba, ratiba ya masomo. Ratiba ya masomo inawekwa kwenye kuta la shule, kuta ya shule, amini kuta ya darasa, inawekwa kwenye kuta ya darasa, humo humo darasani. Hii ni karatasi inayotuonesha masomo tunayosoma siku kwa siku pamoja na saa zake. Inatuonesha pia wakati wa mapumziko na wakati wa chakula cha mchana. Cha mchana. Hapa unaweza kuona ratiba. Hii ni mfano wa ratiba. Mfano wa nini? Wa ratiba. Timetable. Timetable, ratiba ya nini? Ya masomo. Naona kuwa kwenye ratiba ya masomo kuna baadhi ya masomo ya kusomwa pamoja na saa za kusomewa pamoja na siku. Ndio. Tujaribu kuweka kifaa hiki, neno hili katika sentensi. Somo la kwanza kwenye ratiba yetu ni Kiswahili. Somo la kwanza kwenye ratiba yetu ni Kiswahili. Ratiba yenu iko wapi? Ratiba yenu iko wapi? Hapa nimesahau kiulizi, alama ya kiulizi ya kuuliza, lakini pale ni swali. Ratiba yetu iko wapi? Ratiba yetu iko wapi? Ratiba yenu iko wapi? Tuangalie kifaa cha mwisho tunachoweza kupata darasani. Kifaa hichi ni kifaa muhimu sana kwa wanajiografia wanaosoma jiografia. Kifaa hichi ni muhimu sana. Kifaa hichi kinatuonesha pande nne za dunia. Pande nne za dunia ni kumaanisha kaskazini, kusini, mashariki na sehemu za magharibi. Kifaa hichi kinaitwa dira. Kinaitwa dira, dira ya dunia, dira au dira ya dunia. Kifaa hichi unakiona hii, unaona kwa kinatuonesha sehemu za dunia. Sehemu za nini? Za dunia. North, South, East, West. Si ndio? Tujaribu kutumia kifaa hiki katika sentensi. Dira inatuonesha pande nne za dunia. Dira inatuonesha pande nne za nini? Za dunia. Mwalimu wa jiografia ametuonesha dira. Mwalimu wa jiografia ametuonesha dira. Dira, unaona dira hii. Nakushukuru sana. Na hivi vilikuwa vifaa 20 vya darasani. Vifaa vinavyopatikana humo humo darasani. Je, somo hili limekufurahisha? Umefurahia somo hili? Kama umependa somo hili, tuambie. Tuambie pia somo unalotaka kusoma katika Kiswahili. Sio Kiswahili tu, tuambie somo unalotaka kusoma katika Kiingereza au katika Kinyarwanda, usijali. Tuambie. Hii ni Language Booster TV, channel inayokusaidia kusoma na kuimarisha lugha zako tatu: Kinyarwanda, Kiswahili na Kiingereza. Uko pamoja na mwalimu, mwalimu akupendaye, mwalimu atakaye wewe ujue lugha tatu muhimu sana. Nadhani kuwa unatupenda na umeisha bofya subscribe na umeisha bofya like. Nadhani kuwa umeisha Amua kupeleka video hii pamoja na video nyingine zinazopatikana kwenye chaneli hii kwa wenzako ili nao wasome lugha tatu kwa bure bila kulipa pesa. Asante sana wapenda, tuongee baadaye kwa masomo mengine. Nawapenda.